Wazazi au walezi wapo wapi?
Ameshakufa.
Siku kadhaa tangu tufanye mahojiano hayo na Raymond Justine kupitia kipindi cha Morning Trumpet, leo hii imetulazimu kufunga naye safari mpaka kitongoji cha Jorodom Kati ambapo ndipo yalikuwa makazi yao.
Babu ndo alianza kujenga nyumba ya matofali, ndo haya. Hii ndo ilikopo ni ya kwetu. Na hii hapa ilikopo ni ya kuwekea vibanio. Hii ilikopo na ninanilia kuwekea nguo shati. Shati ya babu. Hii hapa ilikopo daftari yangu.
Raymond hakusita kutueleza namna alivyowapoteza ndugu zake.
Nilisikia tu nasikia kokokoko. Mawe yanakuja yanagonga nyumba. Nyumba ya babu ndo ikaanza. Babu alikuwa anatoka anakimbia, ndo akaja akazuiliwa, akagongwa na gogo. Alikuwa anataka kutuhamisha tukimbie wote. Alafu babu ndo akagongwa na gogo akafa. Na nyumba ya kwetu ikaanguka. Tukafunikwa wote. Kule juu wakafa wawili, huku wakafa watatu.
Katika mazungumzo yake hakuwahi katu kumtaja baba yake mzazi, na hili wanaomjua vizuri wakalitolea ufafanuzi.
Babake Raymond kwa ujumla sijawahi kumuona, na tangu Raymond alipozaliwa mimi simjui babake, nimemwona tu mama, na mama ndio huyo ameishia hapa.
Amebaki yeye kama yeye. Babake katika mazingira ni hajulikani mahali alipo. Ni kama binti zetu wanavyotembea tembea huko, bahati labda wamekutana na mtu, basi kama bahati nzuri amepata mtoto, sasa hatuwezi kumkataa.
Ukiachana na simanzi hii ya Raymond, pia ana ndoto kubwa za hapo baadaye.
Sasa hivi nimekuwa mtu wa tatu, nimepitwa na Ezekieli na Deriki. Naipenda polisi ili tuwalinde watu.
Ahmad Ali, Azam News.